Naam, hello community. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu muumba wetu mbingu na ardhi na vilivyomo ardhini, vilivyomo mbinguni, baharini, basi iwe pamoja nanyi. Jana tulitoa challenge, jana tulitoa changamoto kuhusiana na swala la private key kwa sababu limeonekana limeibua hisia mbalimbali katika groups mbalimbali au limeibua hisia katika community. Swala zima la private key sio Tanzania tu, hata duniani. Kwa hiyo japo hata huko duniani kila mtu ataelezea kwa anavyoelewa yeye, kwa hiyo bado ule uelewa wa core team hatujaupata. Kwa nikaona na mimi niwaleteni familia, kwa sababu ninyi ni familia, sio? Niwaleteni familia tujadili kwa pamoja, tuone ni namna gani tumeelewa kuhusiana na private key. Kwa hiyo kila mtu walioweza kuchangia, kila mtu akachangia, baadhi ya hisia au mawazo yakagongana, kuna ambazo mawazo au hisia zikapishana katika uelewa, lakini yote ya yote bado tupo katika duru lile lile la kuitafsiri private key. Naam. Sasa mimi siwezi kusema moja kwa moja kwamba core team wamelenga nini, ila na mimi nitachangia mawazo yangu. Ila kabla sijachangia mawazo yangu, nirejelee baadhi ya mawazo ambayo nyie tayari mmeshafanyaje, mmeshayatoa. Okay. 99% wengi wamerudi pale pale katika kile ambacho nilikianza kukileta kwenu kwamba watu wanasema private key kwa sababu ya hichi, watu wanasema private key kwa sababu ya hivi, private key kwa sababu ya hivi. Kwa hata nilivyofungua uwanja bado akawa ni yale yale kwamba itatumika kusaini mkataba au inatumika katika. Kwa hiyo kila mtu akarudi pale pale katika yale mawazo ya nini ya mwanzo ambayo mimi niliyaleta kwenu, sawa? Japo hayo mawazo bado maswali yanabaki pale pale, bado maswali yanarudia pale pale. Kama ndivyo private key kazi yake ni mbadala wa nini, wa passphrase wa maneno 24 ni mbadala. Kwa nini sasa mbadala umewekwa ndani ya wallet? Yaani ili uweze kupata maneno ya passphrase nini private key ni lazima wewe uwe una nini, uwe una passphrase. Na je, kwa nini mbadala nao umeletwa umeshatengenezwa? Yaani wewe haujaletewa mbadala ambao unaweza uka create wewe mwenyewe. Hayo ni maswali pia tunaweza tukajiuliza, kama mtu alivyoweza kujiuliza kwamba kwa timu wangefanya, ningeweza kuwanong'oneza kwa timu, ningewanong'oneza kwamba mtu aweze kujitengenezea private key mwenyewe, kitu ambacho anaweza kufanyaje kukikumbuka. Bado maneno yenyewe ya private key ni mengi. Sasa huu mbadala inakuweje? Na kama ni mbadala, sasa unanilinda vipi mimi na wallet yangu ikiwa tayari kuna yeye mtu ameshapata passphrases zangu, anayo maneno yangu 24. Kama na maneno yangu 24, tafsiri yake automatically atamiliki private key yangu, kwa sababu akifungua wallet, akienda sehemu ya setting, anakutana na private key yangu. Kwa ana copy, anaifanyia activities kama ambavyo nitazifanyia mimi. Sasa ni kwa nini wameleta private key kama ni ulinzi wangu binafsi, ambao ulinzi wenyewe unatokana tena na mule mule muizi ambapo anaweza kuufikia. Wengine wakasema utatumika katika kusaini transaction. Unapofanya transaction utatumia private key kusaini ile transaction, ule muamala, ili ithibitike kama wewe Msafiri Mzirai ndiyo ambaye unafanya hiyo transaction, yani wewe mwenye hiyo wallet. Bado swali tunajiuliza, passphrase zangu anazo hackers, maneno yangu 24 anayo upliner wangu anayo, na ashakunibia Pi upliner wangu, au yule hackers au yule hacker ashai kuhaki akaunti yangu akanibia Pi zangu 100, 20, 30. Sasa na mimi maneno 24 yale ninayo, napotaka kufanya muamala natakiwa niingize nini? Private key kama kusaini ule muamala kuuthibitisha. Swali, yule haka, yule upliner wangu ambaye tayari anayo maneno yangu 24, tafsiri yake anazo private key, akiingiza katika kufanyia muamala hautokubali, utakubali kwa sababu muamala utathibitishwa na private key. Sasa hapo msaada wake utakuwa ni upi? Kwa bado maswali yanakuwa ni mengi, maswali yanakuwa ni mengi sana, lakini yote ya yote, majibu yote mlioyatoa yanaendana moja kwa moja na muktadha. Sasa hapa tunaanza kutafsiri muktadha, yanaendana moja kwa moja na muktadha wa private key. Hiyo ndio hali halisi ya matumizi ya private key. Hayo ndio matumizi ya nini ya private key. Nilimsikiliza hapo nani, Never Give Up alisema anakumbuka kama nilishia kuzungumzia masuala ya private key inafanyaje kazi, lakini hakumbuki exactly ilikuwa ni katika mada gani. Yeah, nakumbuka mimi katika mada ile ya kuhusiana na dual price au Pi kuja kuwa na thamani mbili, si ndivyo? Ile mada nikatoa challenge watu wajadili. Katika grupu moja kuna mtu akazungumzia hilo swala kwamba kitakachotengeneza price mbili ni digital signature, kwamba kila muamala unaofanya wewe, unatengeneza digital signature. Sasa ile digital signature itaonyesha kwamba muamala huu umetoka katika Pi browser. Digital signature itaonyesha muamala huu umetoka OKX, muamala huu umetoka Bitget, muamala huu umetoka wapi, si ndivyo? Kwa hiyo sasa ile digital signature ikionyesha muamala umetoka OKX, basi zile Pi ulizozitoa OKX kutoka, kwa sababu zina digital signature, ndo zitaamua kwamba Pi hii ni Pi ya exchange, itakuwa ina price yake, na digital signature ikionyesha muamala huu umetoka ndani ya Pi browser, basi muamala huu utahesabika ni wa GCV kwa sababu umetoka ndani ya ecosystem. Lakini yule mtu nikamuelewesha kama nilivyomuelewesha kwamba digital signature haitaweza kuamua price kama hivyo nilivyoelezea. Sasa alichoashiria Never Give Up ndio uhalisia ambao utakuja kufanywa unaofanyika kwenye nini na private key. Private key ndiyo inayotengeneza digital signature. Sasa hii digital signature inapatikanaje? Hii private key, sasa nianze kuelezea jambo moja moja. Hii private key inatumikaje katika kusaini muamala? Jinsi mmeelezea. Sasa je, inafanyikaje kazi? Tuelezee, tuelewe. Kuna mtu nilimuuliza juzi kwamba atuelezee digital signature unasaini vipi? Yani nilimuuliza swali, unasaini vipi? Yani natumiaje private key kusaini transaction? Si ndivyo eh? Nilitaka ajibu swali ili tuweze kupeana maarifa. Sasa tujaribu kupeana maarifa japo kwa uchache tu. Naam.